Sura tulizo nazo, anaangalia unyenyekevu wa ndani, anaangalia utiifu wa ndani. Na ndio maana Mungu Lusia ametuangalia moyoni, ametukalisha hapa. Wanadamu wametuangalia nje, hawataki tukae hapa. Laiti tungeenda kwao waliko, lakini huko kwao hakufai, maana tulikaa nao tulichoka, hatukupata msaada. Mungu Lusia achunguzaye mioyo ametuweka mahali hapa. Amesema kwa mioyo yenu iliyopondeka mtaniabudu hapa. Mtaniona nikiwatetea, mtaniona nikiwaponya, mtaniona nikiwashindania, mtaniona nikiwa salama yenu, mtaniona nikiokoa watoto wenu, mtaniona kwenye maisha yenu. Nitafuteni kwa bidii nikiwa ndani ya Lusia mpate kupewa thawabu zenu. Haleluya! Hakika Mungu wa Lusia ametutazama mioyo. Ni nani angetuthibitisha? Wanadamu wakati wanatuangalia sura walitema mate. Wanadamu wakati wanatuangalia vichwa tulivyo navyo walitukataa. Lakini shukuriwe Mungu aliyetutokea ndani ya Lusia, yeye hutazama mioyo. Yeye hutazama nini? Mioyo. Tumekaa hapa kwa sababu tumekaguliwa mioyo, sio sura. Ulistahili wewe kutembea na Mungu aliyeumba mbingu na nchi wewe? Ni neema tu. Wengine tumeokotwa majalalani, ni kazi ya kibali. Wengine tumeokotwa, tulitupwa, ni kazi ya kibali. Wengine hatukustahili, ni kazi ya neema. Neema hutafuta vilivyo vidhaifu. Neema ya Mungu wa Lusia iko mahali hapa itukusanye mimi na wewe, kwa sababu wanadamu wanatazama nje, neema inatazama ndani. Neema inatazama kwenye moyo wako, haitazami ukoo wako ukoje, haitazami watoto wako wakoje, haitazami mke wako yukoje, inatazama ndani. Haiangalii miungu ulionayo, haiangalii mapenzi ulionayo, haiangalii ndoa yako inasumbua, yenyewe inatazama ndani. Neema ya ajabu yakosakana robosheke. Oh, sijui Mungu angewachia wanadamu, Lusia singekuwa hivi alivyo. Mungu angesema wanadamu mchague mtumishi, Lusia singechaguliwa. Ishukuriwe neema isiyoangalia masikio ya Lusia, isiyoangalia kichwa cha Lusia, isiyoangalia umbile la Lusia. Ishukuriwe neema yenyewe ina macho ya ndani, hata kama uko jalalani inakuvuta neema, inakusogeza mbele. Neema yenye nguvu, neema yenye uweza, neema isiyoangalia magonjwa ulionayo. Neema yenyewe ina nguvu mwanangu, hata kama umechoka inakutafuta ikutie nguvu. Hata kama wanadamu wamekukatia tamaa eti hauponaji, neema inakutafuta ikufanye upya, ikudhihirishe ya kwamba wewe unastahili kuishi, unastahili kuishi. Usicheze na neema. Oh, neema, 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 neema. Haleluya. Tunaipenda neema, tunaipenda neema, tunakipenda kibali. Yote yanawezekana kwa kibali. Hata pawe pagumu, kibali kinapiga pembeni. Hata waongee maneno mengi, kibali tulicho nacho kinanyamazisha. Angalia kibali cha Mungu wa Lusia, maneno yote kimenyamazisha, kimetudhihirisha ya kwamba hawa ni wana niliowanunua pale msalabani ili waniabudu katika roho na kweli. Haleluya, asifiwe Mungu wa Lusia. Ni nani angetuchagua? Ni nani angesema wewe uishi mpaka leo? Wakati walikaa kikao, waliweka na mikakati, walikuweka na kwenye sanduku la maiti, wakakufukia, lakini neema imekufukua. Haleluya. Neema imekufukua kwa jina la Mungu wa Lusia. Neema imekulombola we mwanamke. Neema imekuokota ikiwa ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia. Na Bwana walitufukia kama Yesu alivyomfukia. Hawakujua ndani yetu iko neema ambayo ni mbegu. Tumechomoza katikati yao, wameisoma bulaki namba, tuliowashusha chini wameinuliwa juu. Yamefutika mambo yao, yamepinduka mambo yao. Maana Mungu wa Lusia ni kisulisuli, Mungu wa Lusia ni pindua pindua. Wameisoma blaki namba, yule yule waliyemkataa, yule yule waliyemdharau ameinuliwa katikati yao. Mwanamke shujaa, mwanamke shujaa. Oh, usicheze na Esta, alipindua mambo. Riabosekerikosanda laboke. Rudisha sifa kwa Mungu wa Lusia, makofi na vifijo na nderemo. Amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Nimesema tutaishia mstari wa 11. Haleluya. Tumemwona Mungu wa Lusia kwa kuwa yeye hutazama mioyo, ametupa kibali cha kukaa hapa. Lakini wanaotutazama nje walitufukuza tusikae na Mungu wa Lusia. Haleluya. Yeye Mungu hutazama moyo. Nani? Ndipo Yese akamwita Abinabu, akampitisha mbele ya Samueli. Amina, mtumishi aliyetumwa na Mungu. Ndipo Yese akamwita Abinabu, amina, akampitisha mbele ya Samueli. Amina. Naye akasema Bwana hakumchagua. Yese anampitisha mtoto wake Abinabu mbele ya mtumishi. Alimleta hapa, huyu ndo mtumishi Abinabu hapa. Kumbuka watumishi wanaongea na Mungu. Ndani kule kukasema huyu sie. Haleluya. Ikabidi apakiwe pembeni. Amina. 9, si ndio? Ndipo Yese akampitisha Shama.
Sogeza madhabahuni.
Akampitisha nani? Yese akampitisha Shama, akachagua mtoto mwingine. Jamani, kibali kinagharamiwa. Kibali kinafanyaje? Akampitisha naitwa nani? Shama. Tuko kwenye Biblia. Yese akampitisha mtoto wake mwingine anaitwa Shama. Naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Amina. Akakataliwa na yeye. 9. Ndipo Yese 10, si ndio? Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli, mtumwa wa Bwana huyo. Amina. Manake Mungu anathibitisha mambo yake kupitia mtumishi. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua. Asifiwe Mungu wa Lusia. Cheki palivyo na gharama. Leo hii kila mtu anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana. Mungu hawajui. Hawa aliye wa Bwana atamdhihirisha. Atamdhihirisha katikati ya dunia ya kwamba mimi niko ndani yako. Asifiwe Mungu wa Lusia.